Kiuhalisia kwa sasa hakuna mtu ambaye anafahamu nini ambacho kinaweza kutokea endapo kama mtu atadumbukia kwenye shimo jeusi, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliwahi kuingia na kuja kusimulia inavyokuwa. Ila kwa kutumia fizikia, wanasayansi wameweza kufahamu kitu gani ambacho kinaweza kutokea endapo kama utadumbukia kwenye shimo jeusi. Kwa ufupi, shimo jeusi ni moja kati ya vitu vyenye nguvu kubwa sana ya uvutano, kiasi cha kwamba hata mwanga ukiwa karibu unavutwa kwa ndani. Mashimo meusi huwa yanapatikana huko angani. Kuna yale ambayo yanakuwa ni makubwa sana kiasi cha kwamba hata uzani wake unakuwa unafikia mabilioni na mabilioni ya jua letu, na kuna yale ambayo yanakuwa ni madogo sana kwa ukubwa sawa na jiji, lakini yanakuwa na uzani sawa na nyota 10 zenye ukubwa sawa na jua letu. Kutokana na nguvu kubwa sana ya uvutano uliokuwa kwenye mashimo hayo, pindi utakapokuwa karibu na shimo jeusi, eneo la mwili wako ambalo litakuwa karibu na shimo jeusi litaanza kuvutwa, na kwa maana hiyo utakuwa unatanuliwa kama tambi kuelekea katikati ya shimo jeusi. Ila hii itategemea na ukubwa wa shimo jeusi, kwa maana mashimo meusi madogo ndio yanakuwa ni hatari zaidi kuliko yale makubwa, kwa sababu eneo la uvutano kwenye shimo jeusi dogo linakuwa ni kubwa sana, na hii ni rahisi kwa wewe kutanuliwa na kuwa kama tambi, kitaalamu inafahamika kama spaghettification. Utatanuliwa na kuwa kama tambi moja kwa moja kuelekea katikati ya shimo jeusi hilo dogo. Ila kwenye shimo jeusi kubwa haitokuwa hivyo, kwa sababu nguvu ya uvutano kwenye eneo lake inakuwa sio kubwa sana. Hivyo utakuwa unavutwa taratibu kuelekea katikati pasipo kupata mabadiliko yoyote yale kwenye mwili wako. Ila tu mwisho wa safari yako utaishia kwenye kifo, kwa sababu chochote ambacho kinaingia kwenye shimo jeusi huwa hakitoki, na mpaka sasa hakuna mtu ambaye anafahamu nini ambacho kinatokea nyuma ya shimo jeusi.